Ameniambia tuje tufanye ya empowerment ya wamama wa Suna East, sababu hawa mama wa Suna East ameniambia ndio mama wake, ndio madada zake, ndio mashangazi wake, na ndio mama wa vijana wote wa Suna East. Wamama mko hamko? Mupo? Mupo? Na vijana wenyu wako ama hawako? Hebu tupeperushe ya ODM, ya ODM, ya ODM. Si mimi mnajua naitwa Machungwa. Chama yenyu ya ODM ni chama ya sasa, sio ni chama yangu pia. Nimeambia Mama Gladys Wanga, chairperson wetu wa ODM, hii chama ya ODM nyinyi mnasema mko tayari. Josuna mko tayari? ODM! ODM! Muko tayari? Mumejipanga mwaka ujao? Mumejipanga? Museme Junet aendelee, aendelee, aendelee. Aendelee, aendelee. Kwa hii serikali yetu ya broad base. Junet aendelee kusukuma serikali ya broad base. Mimi nimekuja niwatie moyo. Niwaambie watu wa Suna, watu wa Migori, sisi kwa serikali ya broad base tulisema tuungane, tulete Wakenya pamoja, tuunganishe nchi yote ili maendeleo ifike kona zote za Kenya, ikiwemo hapa Suna East. Na ndio nimesema hata mimi lazima nikuje nijenge, niwekelee mawe wa mama wa Suna East na vijana wao wa Suna East. Na kwa serikali ya broad base, hawa viongozi wa ODM hawa mnaona hapa na wengine ambao hawako hapa, wako shughuli zingine za kitaifa, ni viongozi ambao wameshikilia serikali vilivyo, na tumesema liwe liwalo, kama ODM iko tayari na UDA tumesema tuko tayari, mwaka ujao sisi wote tukiungana tuseme ni tu, ati tuseme Josuna, mseme hebu nione Suna tutam na Migori County tutam. Na sisi tunasema hivi, tutam, hatusemi tutam kwa serikali ya William Ruto sababu tu ya kupiga kelele and electioneering slogans. We are saying two term because we have a credible development plan ready to be rolled out as we are doing today and as we plan to do even after elections across the entire Republic of Kenya without discriminating any region or any part of our country. Nyinyi mmeona tuko na governor wa Wajir County hapa. Wale watu wa Wajir mliona juzi wakati wa Madaraka Day, wamesema sasa ndio wameanza kujihisi ya kuwa wamo ndani ya nchi ya Kenya, and we want every part of Kenya to feel their part and parcel of the development and prosperity of our country. That is why we are saying under the broad-based government, wale ambao kazi yao ni matusi kutoka asubuhi ni propaganda. Muliwaona juzi kwa mambo ya finance bill, muliwaona? Hamkuwaona? Muliona mwingine anasema ako na clause yenye haiko kwa bill, si muliwaona? Wale watu kazi yao ni propaganda, matusi na mambo ambayo haileti watu pamoja. Sisi tunasema wakieneza propaganda, mimi na Junet kwa bunge tunawanyorosha. Junet akipiga ananirushia, akinirushia mimi nagonga na angusha. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Nikimalizia ndugu zetu Josuna, si ODM mmetafuta serikali miaka mingi, mumetafuta hamjatafuta, na tunamuenzi baba yetu Raila Amolo Odinga, baba marehemu, mzee wetu ambaye miaka mingi alijitolea kupigania nchi ya Kenya. Na hata wakati mzee aliita maandamano, sababu yalikuwa ni maandamano ya haki, watu hata hapa Migori walijitokeza. Ni washukuru watu wa Nyanza, Watu wa Western, nyinyi wakati maandamano ya porojo inaitwa, mmesema, niliona Kisumu mnasema nyinyi mnapanga foleni mkichukua kura ili mpange serikali ijayo. Muko tayari? Hamko tayari? Mimi niwaambie ndugu zetu, hiyo serikali mmetafuta miaka mingi. Mzee baba yetu Raila Amolo Odinga aliwaacha kwa serikali ya broad base sababu aliona njia ya ODM kuunda serikali itakuwa hapa kwa broad based government. Mimi nataka niwaambie, tukiungana, hii elections inakuja 2027 kwa hii serikali ya broad base, William Ruto si anatafuta miaka ingine 5? Si anatafuta 5? Sasa nyinyi jameni, mkiangalia William Ruto inasemekana ashindane na Matiang'i, ati ashindane na Kalonzo, ati ashindane na yule mkabila. Yule mkabila hata hawezi simama kura sababu he is permanently impeached. Kweli si kweli? Yule Kalonzo ukiangalia kweli, mtu amebebwa kwa mgongo ya baba Raila Amolo Odinga miaka yake yote, anaweza kujitembeza kushindana na William Ruto? Anawezana na yeye? Na yule mwingine wa kulala kwa mkutano, wewe imagine mtu ako kwa mkutano kama hii, spika ziko na kelele, watu wanapiga kelele na mtu analala, huyo atawezana na William Ruto? Mimi nataka niwaambie jameni, sababu wale hawawezani na huyu shujaa wetu William Ruto ambaye alianzisha kazi ya broad base wakiwa na baba Raila Amolo Odinga. Mimi nawaomba tushikilie yeye miaka ingine 5, akimaliza nyinyi na sisi tujipange, tuone vile chama cha ODM itatuongoza hapo mbele, tutengeneze serikali tukiwa na akina Ochilo Ayacko, tukiwa na mama Gladys Wanga, tukiwa na John Mbadi, tukiwa na huyu Junet Mohamed, tukiwa na Opiyo Wandayi. Munaona kama wale wa jamaa wanaweza kutuweza? Tukishikana na hawa wangwana watatuweza? Mimi nataka niwaahidi tutatembea hii safari ya 2027 na 2032. Mimi nimekuja hapa Suna Migori niwaambie tutashikana na nyinyi kama chada na pete ili tuhakikishe hata 2032 ODM iko ndani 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 ya serikali. Sasa nikisema harambee mnasema ODM. Nikisema ODM mnasema nini? Tuko tayari. Nikisema tuko tayari mnasema tutam. Hebu tuone harambee. ODM tuko tayari. Ati tuko tayari. Sasa huyu kiongozi wetu Junet aliniamrisha. Unajua huyu saa ingine anaongea kwa upole lakini anaamrisha. Akaniamrisha, akaniambia nifike. Na nikifika nisilete maneno tupu. Si nimewapea maneno? Si sasa niende.